Mimi ile kitu nataka kusema ni kitu moja tu. Kuna kitu jamaa mwenye ametoka hapa ameongea. Kwa hivyo na mimi nataka kuongezea ile kitu yeye amesema. Kuna mtu utamsikia anasema viongozi wa huku hawafanyi kazi. Lakini ikifika time ya kupiga kura, anapanda gari, anaenda nyumbani. Anaenda kuchagua kiongozi nyumbani. Anapiga kura nyumbani, anarudi. Akirudi huku, anakuja tena yule kiongozi yenye watu wengine walichagua, anasema huyo kiongozi ni mbaya. Sijui kama tunaelewana hapo. Kwa hivyo we mwenyewe unafaa uangalie mahali unakaa na nyumbani. Kuna mtu alisema nyumbani unatumia muda kidogo sana kukaa kuliko mahali unafanyia kazi. Ni ukweli. Kwa sababu utapata kuna kijana sasa ameandikwa kazi hapa Juja. Utakaa Juja zaidi ya miaka 20. Kiongozi, alafu wewe utakuwa namba moja kusema kiongozi wa Juja afanye kazi. Na wewe ikifika time ya kupiga kura, unaenda Kisumu, unapiga kura, unarudi Juja. Tena unakuja tena kuteseka kwa ile barabara mbaya ambayo iko hapa Juja, ambayo wengine ndo walichagua kiongozi. Wewe hukutaka kuungana na wao, ulisema kura yako si ya hapa. Kwa hivyo nataka kuambia, kama tumepanga kuchagua kiongozi, tubadilishe Juja. Hata wewe tunakuhitaji. Usituambie kura yako ni ya nyumbani na unataka tena ukirudi kutoka nyumbani kupiga kura, unakuja tena kusema mlichagua kiongozi mbaya. Wakati sisi tunapanga kuchagua hiyo kiongozi mzuri ambaye ama wewe ni mbaya kwako, ungekuwa na sisi tungechagua kiongozi. Nafikiri tunaelewana hapo. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kuongea. Nafikiri hapo mmenielewa.
Asante, asante. Haya, bunge inaenda ikimalizika, tusikufungie nje. Kama uko na yako ambayo ulikuwa unaongea, si lazima ikuwe ya siasa. Unaweza kuwa umepigwa ngumi kwa nyumba na bibi, unaweza kuja unatuambia, tunamwendea. Kwa hivyo bunge si ya siasa peke yake.